Tunawaombea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tokomeza ukatili.
Tokomeza ukatili, inawezekana.
Tokomeza ukatili, inawezekana.
Naitwa Van Charles, ni mwandishi wa habari kutoka Icon Online TV, nipo Mwanza. Kama unakumbuka ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022. Leo hii ni siku yangu ya kuzaliwa, tarehe 28 mwezi wa 8 nimezaliwa mimi. Nikaona ni budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusherehekea sherehe yangu ya kuzaliwa pamoja na watoto ambao wana uhitaji muhimu, wenye mahitaji. Lakini pia niambie jamii kwamba watu wengi wamekuwa wakitumia siku zao za kuzaliwa kwa kufanya hanasa, kwa kufanya starehe, lakini mimi nimeona hilo sio jambo zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwamba na uwezo wa kuchukua keki nikaenda kufika baa sehemu za starehe nikakata keki. Hapana, niseme tu nichukue fursa hii kukuambia wewe binadamu ambaye leo hii unapumua kwamba haya maisha hatujui leo wala kesho. Hivyo tuishi kwa yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, tuishi kwa mema yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tusifanye yale mema ambayo kwamba nitafanya kumfurahisha fulani fulani anione kwamba mimi niko vizuri, anione kwamba mimi niko sawa. Hapana, tuishi kwa maisha ambayo yanampendeza Mungu. Ilikuwa ni tarehe 11 ambayo sitakaa nikaisahau katika maisha yangu yote mpaka mwisho wa pumzi yangu. Yaani pasipo Mungu leo hii mimi nisingekuwa hai, asingekuwepo Vani, asingekuwepo yoyote. Lakini Mungu alinipa nafasi nyingine ya kuweza mimi kuishi. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana. Sina zaidi la kusema zaidi ya kusema kwamba Mungu ni muweza. Natumia fursa hii kuambia tuishi kwa yale mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tusiishi kwa starehe na anasa ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Tujitengenezee mazingira ya sisi kesho kuweza kufikia sehemu nzuri. Sitaweza kukaa nikasahau kile kilichonitokea. Hivyo tutumie fursa hii kuwashukuru wote walioonesha juhudi zote katika familia zao na kuweza kuhakikisha familia inasonga mbele kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tusisahau kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika sekta nzima ya afya ameupiga mwingi. Mimi leo hii nimeweza kupona kupitia madaktari na vifaa vilivyoko hospitali. Yote ni juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo nasema kwa moyo mkunjufu, Mama Samia tunashukuru sisi kwa wakazi wa Mwanza na sisi wa Tanzania kwa unachokifanya katika sekta ya afya. Mimi ni shahidi namba moja, leo hii nimepona. Yote ni juhudi ya serikali na maombi ya ulimwengu. Asante sana Watanzania kwa maombi yenu. Namshukuru Mungu na nawaombea watoto hawa waendelee kuwa na afya, na Mungu ipo siku atafunua njia, kila haliyoko hapa atafikia mafanikio yale yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Anet Faustine, nasoma katika shule ya Pendo. Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu. Napenda kutoa shukrani kwa kaka Vani. Tunasema asante kwa hichi tulicholetea kwa siku ya leo. Mungu akubariki, akakuongezee pale ulipotoa saba mara sabini, na tunazidi kukuombea na pia tunaomba tuombe.
Kwa majina naitwa Teddy Shirikale, natokea Kisesa. Namshukuru kaka Vani kwa kutuletea hivi vitu na kwa kutusaidia. Mungu ambariki pale alipotoka kumbariki mara 70. Mungu msaidie popote anapoenda, Mungu kae naye. Hata yule aliyepata ajali, Mungu umemwepusha hajafa, umemsaidia mpaka umempeleka hospitalini amepona. Bwana tusaidie, msaidie kwa jina la Mungu, umsaidie, mtakase kwa damu yako Bwana. Asante.
Jina naitwa Juliana Deusi, natokea Sengerema, Mwanza. Kijana Vani, kwanza nimshukuru kwa tendo alilolifanya. Siku ya kuzaliwa kwake ameitumia kuja kuona hawa watoto.
Basi nipende tu kumshauri kwamba aendelee kuwa na moyo huo huo, basi aonyeshe na mfano kwa vijana wengine kwa ushauri wake, ili basi na vijana wengine waige mfano wa Van, kuja kuona watoto, kutembelea wagonjwa mahospitalini, kuwaona wajane na watu wote wanaohitaji.